Hello mtafuta njia, ninakualika kwa upekee mkubwa na kwa unyenyekevu. Karibu sana katika siku yako ya birthday ya watafuta njia duniani. Inatimiza miaka 75. Karibu sana. Je, unajua jina watafuta njia limetokea wapi? Nani alitamka kwa mara ya kwanza? Karibu upate knowledge hii. Ilikuwa ni mwaka wa 1928 ambapo mchungaji maarufu anaitwa Arthur Spalding, ambaye yeye huyu ndiye alitamka kwa mara ya kwanza jina hili. Huyu ni nani? Ni mchungaji ambaye aliweza kuweza kuzaliwa mwaka 1877, japo alifariki mwaka 1953. Yeye huyu ananifundisha jambo kubwa sana. Alikuwa ni mishonari mkubwa sana, alikuwa ni mwandishi wa historia, ni mwandishi wa vitabu, lakini pia alikuwa ni msomi sana. Alipenda sana kukaa na familia. Alikuwa na watoto wake, alikuwa na watoto wa rafiki zake pia ambao ni marafiki wa watoto wake. Hawa waliweza kutengeneza kikundi kinachoitwa Service Outdoor Mission Scouts ambacho alianzisha mwaka 1919. Na ilipofika mwaka 1928 aliweza kutembea katika kijiji fulani karibu na Tennessee pale, akawaambia wazazi ya kwamba kesho nitatoka na watoto wenu kwenda huko milimani katika milima ya Tennessee ambapo tutaenda kujifunza Bible study, kujifunza Biblia na kujifunza nishani wanyama mbalimbali na wadudu. Wazazi wao walifurahi, wakasema wow, watoto wetu akasema ndio. Na kesho asubuhi aliweza kuwatembelea watoto aliowakuta wameamka, walikuwa wachache, akaondoka nao na kwenda nao milimani huko. Watoto wengine ambao walichelewa kuamka wakasema, wenzetu wako wapi? Wakasema wameondoka, nyie mmelala sana. Ndipo watoto hao wakajikusanya bila wazazi wao kujua. Hatimaye wakakusanyana, wakaamua kwenda kuwatafuta rafiki zao. Wakatembea kutwa nzima, na jioni hivi wakaona moshi katika milima ya Tennessee, na ndipo walipofika mchungaji Arthur Whitfield Spalding. Alipowaona alifurahi sana, akawatamkia, kuanzia leo mtaitwa watafuta njia. Kwa nini mmetafuta njia mpaka mmetupata? Nyinyi ni watafuta njia. Alikuwa akimaanisha kwamba ni jeshi la Kristo wanaoweza kutafuta njia ya wokovu. Na unajua mwaka 1946 ambapo mchungaji John Hancock ambaye ni alikuwa mkurugenzi wa idara ya chama cha watafuta njia alitamka rasmi kwa kutaja kwamba tutaitwa watafuta njia. Haleluya!
Amen.
Kwa mara ya kwanza tukaitwa watafuta njia. Kwa hiyo mtoto mzuri, elewa kwamba chimbuko la jina watafuta njia limetokana na Arthur Whitfield Spalding ambaye alitamka mwaka 1928. Nashukuru sana kwa ajili ya siku ya kuzaliwa ya chama chako cha watafuta njia. Karibu sana na nakutakia sherehe njema popote unaposherekea chama hiki. Mungu akubariki.